Ya, karibuni tena watazamaji wote wa We Technology Channel, na leo tunaenda kuendelea na Adobe Illustrator, na leo nitaelekeza kuhusu paragraphs. Paragraph na vitu vyote kuhusu paragraph. Kwa hiyo nitaenda katika type tool, nita left click, nita drag pale, tatokea vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo size yangu ile pale ilikuwa kubwa sana, acha niweke default. Anyway, hiyo naona inanisumbua. Tap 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 tap, acha tuone hii hapa inanisumbua. Ngoja ni create two new file hapa, ni close, ni create new common, niende kwenye paragraph. Paragraph yangu ile pale imetokea, unaona paragraph yangu ina maneno mengi, kwa hiyo nitafuta yale baadhi ya maneno, nitaselect yale, nitafuta haya yaliyobaki. Haya nayo ni mengi sana, kwa nitafuta mengine pale. Nataka tu nionyeshe setting mbalimbali za paragraph. Nitaongeza vile, nitaongeza ukubwa pale, labda kwenda kwenye 20. Naona kwenye paragraph kwanza, hii hapa ndo ambayo inaonyesha paragraph. Unaiona EP, au unaweza ukaja hapa chini au P ile pale, hiyo ni paragraph. Kwanza kuna alignment, unaweza uka align up on left, unaweza ukaweka katikati, unaweza ukaweka right, unaweza ukaweka ile pale, unaweza ukaweka ile pale, unaweza ukaweka ile pale, unaweza ukaweka ile pale. Nzuri ambayo mimi huwa naitumia sana ni hii hapa. Paragraph zinatumika sana hasa katika kutengeneza kitu kama cover ya kitabu. Ngoja nikufungulie moja kati ya kazi hapa. Open, nikufungulie moja kati ya kazi ambayo nimefanya sio muda. Moja kati ya kazi ambayo nimefanya sio muda ya kutengeneza cover ya kitabu ili uweze kuona paragraph ina umuhimu gani. Unaona? Sasa ngoja turudi kwenye kazi yetu. Unaona, kwa hiyo hapa tumesema kwamba alignment nzuri ambayo mimi naitumia ni hii hapa. Toka hapo hii hapa kuna kuisogeza hiyo paragraph, unaisogeza. Unaona, nikiongeza kuna nafasi huku pembeni. Unaona, naweza nikaweka tu 0. Lakini hapa kuna first line intent, yani unasogeza mstari wa kwanza tu kwenye paragraph ile. Unaona, first line intent hiyo hapo inaitwa. Unasogeza mstari wa kwanza. Toka hapo hii hapo kuna kusogeza paragraph kwa huku kushoto. Labda mtu anaweza akasogeza huku 18 na huku akasogeza 18 ili zilete muonekano mzuri. Yaani kinachosogea kushoto na kulia zinatakiwa kiwe kinafanana. Lakini toka hapo kuna hii hapa na hii hapa. Hii hapa ni space before paragraph. Unaweza ukaona hii ni paragraph moja, yani kwa mfano hii ni paragraph hii. Naweza nikai change color labda. Hii ni paragraph. Alafu toka hapo hii tena ni paragraph. Unaona? Na hii hapa chini nini ni paragraph. Unaona bwana? Kwa hizi ni paragraph. Ni paragraph ngapi? Nne tofauti. Kwa hiyo mimi nikiwa nimechagua vile alafu nikaongeza space before paragraph, maana yake space ya kila paragraph inafanyaje? Inaongezeka, space before paragraph hiyo. Alafu hapa ni space after paragraph, space after paragraph. Unaweza usielewe tofauti yake, lakini ngoja niweke space before paragraph 0 na space after paragraph niweke 0. Unaona? Halafu sasa kwa mfano ile ya kutype yangu niiweke pale. Unaona pale nilipoweka hiyo ya kutype, alafu niongeze space after paragraph. Unaona space inakuongezeka. Lakini hii space after paragraph nikiweka 0 inarudi pale. Unaona, niweke ya kutype hapa sasa kwenye hii paragraph ya pili, au ni select kipande fulani cha hii paragraph. Nikisha select hivyo, nikiongeza space before paragraph, unaona inakuongezeka.
Lakini nikiongeza space after paragraph, unaona inakuongezeka. Kwa space after paragraph ni huku, space before paragraph ni huku. So naweka pale 0, unaona, na pale naweka 0. Always unaweza ukaseti space after na before paragraph sawa, naona viona vyema. Kwa mimi hapa naweza nikaipunguza tu kazi yangu. Mara nyingi kwa mimi naweza nikaenda pale nikaseti ile pale labda iwe 5, labda 0.5 au labda 8. Unaweza ukaseti kama hivyo. Hii hapa kama utengeneza cover ya kitabu ni ili kumfanya yule msomaji maandishi yasiwe mengi sana yakamchanganya akashindwa kusoma. Kitu kingine katika paragraph ni hii hapa inaitwa hyphenation. Hyphenation ni nini? Hebu ona kitu kama hiki hapa. Nikuze kubwa hapo, control. Unaviona vitu kama hivi hapa, hivi vinaitwa hyphen. Unaona hyphen. Hasa katika uandishi kama wa cover ya kitabu, hyphen huwa ni vitu ambavyo havihitajiki kuwepo kwa sababu vinaharibu muonekano. Kwa unachagua paragraph unaweka hyphenation vile pale, unaona hyphen zote zimefanyaje? Zimeondoka. Ukiweka hyphen tiki, hyphen zinarudi. Kwa una untick ile pale hyphen. Unaona maandishi yanakuwa yamekaa vizuri kabisa, unaondoa nini? Unaondoa ile hyphen. Hiyo ndo unaweza kuondoa hyphen kwenye paragraph. Kwa pale umeweza kuona vitu mbalimbali kuhusu paragraph. Tulikuwa tunazungumzia hapa paragraph. Hatukuwa tunazungumzia text. Yaani text tuizungumzia kipindi kilichopita. Hii ni paragraph. Unaona hiyo nini ni paragraph. Lakini pia kuna ukisha hiyo paragraph kuna kitu kinaitwa paragraph style kiko hapa chini. Unaweza ukatengeneza paragraph style yako, ukaipa jina hii style, ukidouble click naipa jina labda unasema title. Kuna kitu kinaitwa paragraph style. Alafu hii paragraph style unaweza uka double click. Ukidouble click hii paragraph style unaweza ukaenda kwenye general, hapo ni jina tu. Basic format unaweza ukachagua font family. Let's say font family labda iwe ni Times New Romans, unaona. Alafu bado sikumaliza kuedit hapo, na double click tena basic format Times New Romans regular 20, mimi naweza nika change nikaweka labda 25. Underline hamna, strike through hamna, alafu leading hiyo naachana nayo, position weka normal. Ungeweza kuchagua iwe superscript, subscript, mimi nimechagua iwe normal, case iwe normal, iwe normal na side vertical Roman alignment, hayo mambo ya kuachana. Advanced character format, horizontal scale, vertical scale, baseline shift, achana. Indent na spacing, unaona space ya right mimi naweza nikaweka 0, space ya left nikaweka tena iwe 0. First line indent hapo imewekwa 17, niacha nayo hiyo hiyo. Haya mambo ya tabs, composition, space after paragraph imewekwa 8, labda mimi naweza nikaongeza nikaweka 10. Hyphenation imewekwa hapana. Kwa hiyo kikubwa ni basic font format, iwe regular, iwe bold, iwe nini, naweza nikachagua bold, unaona, iwe regular, iwe bold au iwe italic, size, alafu toka hapo uende kwenye case na uende kwenye position. Toka hapo uende kwenye indent na spacing, uchague first line indent, I mean uchague first line indent na space after paragraph. Toka hapo uende kwenye nini, hyphenation, uondoe hyphen. Character color, wewe unaweza ukachagua character color iwe na color gani. Let's say mimi nairudisha tu black ambayo ni nini. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nafanyaje? Naenda kwenye okay. Kwa hiyo nikienda kwenye okay, hii ndio paragraph yangu sasa. Paragraph style maana yake nini? Maana yake naweza nikaenda nika create another new paragraph style, na kwenye hii paragraph style tu labda nikataka katika character pale niweke nani, labda Calibri. Unaona Calibri. Unaona sasa? Yaani maana yake ni kwamba kwa mfano hii paragraph naweza nikabonyeza control alt nikaicopy alafu nikaipaste pale. Nikishaipaste naweza nikaenda tu pale kwenye paragraph style alafu nikachange kwenda kwenye style 1. Unaona? Yaani baada ya kufanya setting nyingi za paragraph, kama naandika document kubwa, naweza nikaenda tu kwenye paragraph style. Nikiset tu paragraph style fulani, kila kitu kinafanyaje? Kinabadilika. Na hapa ni mambo ya character style. Character style na paragraph style vinakaribiana sana. Character style nayo unachagua mambo karibia yale yale, mambo ya Let's say niweke pale labda unachagua mambo karibia yale yale. Kama unakumbuka kwenye kipindi kilichopita mambo ya subscript, superscript tulikwambia. Kwa hiyo character style nayo unaweza ukachagua hapo. Umeselect labda umeenda kwenye character style ukaongeza style fulani pale, unaona, labda ukasema subscript, ili kwamba kila unachotaka kukiweka kwenye subscript, au ukaenda katika basic character format, labda font formats, font family Times New Romans. Nataka tuende kwenye basic character format position, wewe ukachagua labda superscript, unaona. Kwa hiyo hii inakuwa ni character style ambayo umeipa jina na kila kitu unachotaka kukiweka kwenye, labda hichi chote nikitaka nikiweke kwenye ile, maana yake naenda tu kwenye character inakuwa ni, lakini ukirudisha normal character style inarudi vile. Kwa hiyo ni character style. Lakini finally nizungumzie kuna vitu vinaitwa jaili ambayo kwa hapa haipo, lakini ngoja tuende kwenye window, alafu tuende kwenye type, show hidden character. Anyway, nia yangu haikuwa hiyo, na kuna tool naitafuta hapa ambayo inatumika katika kuweka vitu vinaitwa jail. Anyway, ya katika type tena niachane nayo. Kuna kitu nilikuwa nakitafuta hapo kwenye type. Ya hizi hapa, ngoja niziingize hapa hapa. Unaona hii nilienda kwenye type, nimekuja kwenye glyphs. Hizi ni nini? Unakaona kaka A hapa. Hizi ni kuna alama nyingine ambazo utataka kuziweka kwenye maandishi yako, lakini hautazikuta kwenye keyboard. Kwa mfano hii font ni Times New Romans. Mimi naenda kwenye font kama Minion Pro au hata kwenye hii Times New Romans niende nitafute pengine kitu changu nitakiona. Naona kuna maneno ya Kiarabu huku chini, kama unaelewa Kiarabu, kiko huku chini. Lakini pia kuna vitu, kwa mfano niende kwenye nini hapa, entire font, terminal forms, medical forms, yo media forms, numerator, old figures. Kuna vitu ambavyo Minion Pro. Wacha nije kwenye font kama ambayo huku jaili ziko chache sana. Lakini kuna symbol kama hizi hapa ambazo hauwezi kuzikuta kwenye nini? Hauwezi kuzikuta kwenye keyboard ya kawaida. Hizi symbol zote zinapatikana huko katika alama mbalimbali za kihesabu. Kwa mfano entire font, kumbe haikuwa Minion Pro, kumbe haikuwa entire font yetu. Maana mimi nishangaa, ngoja nitafute, kuna vitu hapa. Kwa mfano unatafuta kuweka kitu kama tunatafuta hapa, kuna ma Greek letters ambayo unakuwa unaweza ukawa unataka kuweka. Mfano rahisi hata hii hapa, unaona unataka kuweka kitu kama hii hapa, kitu kama hiyo hapo, au unataka kuweka kitu kama unataka kuweka kitu kama labda Ile pale alpha hiyo, unaona, au nitaka kuweka vitu kama omega. Omega ndio hiyo tumeonyesha. Nitaka kuweka epsilon. Kwa hizi ni Greek letter mbalimbali ambazo zinapatikana kule. Kwa hopeful kuhusu paragraph nimeeleweka. Unaweza ukaenda labda kama una kazi yako iko kwenye Word, unaweza ukaenda uka copy, alafu kisha copy ukaja huku, kwani mfungua program nyingine, ukaja huku ukafanyaje, uka paste, itakuja paragraph pale, na hii paragraph unaweza ukaadjust character zako sawa na wewe utakavyoona vyema. Hata kama paragraph hii haitakuja exactly, yani paragraph nzuri ni ungeenda kwenye type ukadrag hivi, alafu yale maandishi yako ndio uka paste pale juu, tofauti na hii hapa ambayo inakuwa ni kama umetype. Kwa hiyo hii sio paragraph nzuri. Paragraph nzuri ni hii hapa, unaona ukiadjust hivi maneno yabadiliki ukubwa. Kwa hiyo that's the way. Una copy kule, unakuja huku unachora tap, alafu una paste pale, control V. Unaona bwana. Nitaka nikuonyeshe application ya zile nani katika kudesign kama cover ya kitabu. Unaona, unakuta kitabu kama hiki hapa kinahitaji maandishi huku nyuma. Unaona hii ni paragraph, unaona huku hazijawekwa hyphen. So hii ni moja kati ya feature ambayo tunaitumia katika nini, katika Adobe Illustrator. Katika Adobe Illustrator tunaitumia ili kuweza kumake sure kwamba huku pembeni hakuna maandishi. Hii ndio inakuwa book cover. So next kipindi kinachofuata tukutane katika type tool hii tukielezea kwa undani kipande kingine cha hii type tool. Kwa hiyo tukutane kipindi kijacho.